Wewe ukachunga yangu.
Yeah.
Ni tafsiri ya kuleta upendo.
Umoja.
Uone kama wewe ni jukumu lako kuchunga usalama wangu, jukumu lako kuchunga mali zangu, hata mimi pia. Maana yake nilichoona kimaanisha ni kwamba sisi wote tujisikie uzalendo wa kufika kwenye hiyo ndoto ya 2040.
Ndoto 2040.
Tujisikie uzalendo. Hatuwezi kufika hapo bila uzalendo, tusidanganyane. Rais hawezi. Peke yake hawezi.
Lazima tuwe wazalendo.
Lazima kwanza tuwe wazalendo. Kuwa mzalendo ni nini? Fulani anakula rushwa.
Okay.
Sawa?
Okay.
Anachokifanya anakosea. Ile rushwa ile anayotoa ingeenda kusaidia watoto shuleni.
Sasa.
Sawa? Ni majukumu ya nani kumsimamisha jirani anayefanya hivyo? Ni ya polisi.
Sasa.
Sawa? Polisi anatakiwa amsimamishe aache kula rushwa ama amweke ndani ama mwazibu.
Rushwa ndani.
Sawa? Lakini polisi hajamuona,
Okay.
wewe umemuona. Kama wewe ni mzalendo,
Wewe mzalendo. Lazima ukemee kitu.
Demi 40 tutafika, tuko sawa. Hata demi 40 tutafika. 2030 tuko vizuri. Yaani hizi ndoto za rais, demi 40 tuko vizuri.
Tupo vizuri, ndio rahisi. Tupo vizuri. Bwana, ni Derrick Karate hiyo hapo, au unaweza kusema 2040 ni moja ya focus na ndoto ambazo sisi Warundi wote tunatakiwa tuweze nazo na tuweze kufikia malengo. Lengo ni kuwa katika nchi yenye amani, lengo ni kuwa kwenye nchi ambayo yenye maendeleo na mafanikio, ili kila mtu kuweza kukuza uchumi wake, kupata maendeleo. Nipo na FABBY TOZZY, nipo naye hapa hapa ndani ya Chris TV. Unachotakiwa wewe ni kulike, kucomment pamoja na kushare na mwenzio, umwambie kwamba vitu vizuri ndani ya Chris TV vinaongozwaga na Chris, ambayo tunakwambia kwamba Chris ni wengi lakini TV ni moja tu, na mimi Isho Boy Mo Nyando ndo ambaye nakuwezesha wewe hapo wewe kuweza kuenjoy. FABBY TOZZY, tuna ukakasi bado, mimi umeniacha hapa ndani ya Rumonge. Bado tuna ukakasi, tuna ndoto, umeelewa, za tasnia ya Rumonge kuweza kukua, hasa ya mziki pamoja na entertainment kwa ujumla. Tukizungumzia entertainment tunazungumzia vitu vyote na watu wote ambao wanafanya sanaa. Wewe upo pande ya mziki. Wakati unakuja, kuna kipi ambacho kimeweza kukufanya kwamba ukaamini kwamba kutakuwa kuna usawa au kutakuwa kuna mabadiliko katika tasnia yetu? Ni kipi ambacho kilichoweza kuanza kukwambia? Kwa sababu umesema umekuja kurelease video yako, kupromote nyimbo yako ambayo ni Demi Karante. Sasa ulivyoondoka na ulivyorudi, kwa sababu na mimi ulivyoondoka mimi nimebakia humo, bado tuna changamoto nyingi. Wasanii kwanza wamekuwa ni wengi. Umeona? Kuna wasanii ambao ni picha ya wasanii na tuna wasanii ambao ni vivuli vya wasanii. Bado hiyo changamoto tunayo hapa Rumonge. Wewe unaona kunawezekana kuleta mabadiliko?
Uwezekano upo. Kwanza kabisa niseme alhamdulillah, nashukuru Mungu. Na niwapongeze pia vitu ambavyo vinavyofanya msanii aendelee kuwa msanii ama msanii aendelee kuonekana ama vipaji vipya vionekane Rumonge ni baadhi ya wadau wa mziki kuendelea kuwepo.
Yeah. Okay.
Tushaona TV nyingi zilikuja zikaenda, tushasahau hadi jina. TV online. Lakini mpaka leo Chris TV bado ipo.
Sasa ipo.
Nilienda na iacha, narudi bado ipo.
Ipo.
Kwa hiyo hilo ni kitu cha kujivunia.
Iko cha kujivunia.
Hicho ni kitu cha kujivunia kwa sababu wadau wa mziki ndo watafanya mziki uende kivyovyote vile. Kwa sababu msanii akikosea mtamkosoa, akifanya kajambo kake mtafika. Mfanye 1 2 1 2, hata kama ana followers wawili, nyinyi mkimsukuma mkafanya hivi atapata watano, yani kitawezekana.
No. Inawezekana.
Na imani uwezekano wa kubadilika mziki wetu ama kufika hatua nyingine ni kitu kinawezekana.
Inawezekana. Tasnia inahitaji pesa. Tasnia inahitaji uwekezaji kwenye mziki. Wewe ni miongoni mwa wasanii hapa Rumonge wanajitahidi kwenye uwekezaji. Nikiongelea wasanii ambao hapa Rumonge wale kidogo wanaingia kwenye big fish kwa hapa Rumonge. Wewe ni miongoni na ushindani ni mkubwa sana. Unachoona ni nini ambacho unaweza kuwashauri wenzako, kwa sababu wewe umetoka nje, umekaa na wengine huko na unaona wengine wanafanya. Ni nini ambayo unaweza kuwashauri ili kuweza Kuweka mambo sawa, maana hapo ushindani ni mwingi, ma big fish wengi. Nikizungumzia hivyo nadhani unaweza ukawa unanielewa.
Nakuelewa sana.
Na Rumonge tumezoea kuna ushindani. Ni kipi ambacho kipya labda kwenye upande huo ili mziki wetu uzidi kwenda?
Kwanza kabisa nataka kuambia watu wa wasanii, tuache kwenye wasanii, sio lazima sisi wote tufanye mziki. Sio lazima sisi wote tuimbe. Na unapofanya kitu, fanya kitu na malengo.
Okay.
Unatakiwa ufanye kitu na malengo, alafu using'ang'anie kitu sana. Niamini mimi. Hizo sijui wanakuambia usikate tamaa, usikate tamaa, usifanye hivi. Baba, ikifika sehemu ya kukata tamaa, kata. Kata tamaa, juu usipokata tamaa utakufa. Hivyo sijui eti unaona zile stories sijui unafanya kitu, unafanya kitu, unang'ang'ana, eti pale ulikuwa unataka kufika mwisho, eti hapo hapo kazi hapo hapo ndo Mungu anakukumbuka. Baba, utakufa. Wewe hata ukitaka uende kulala. Kitu nilichojifunza mimi ni kwamba wewe hata ukilala, uenda nyumbani, lala, piga nini, riziki yako ni yako tu, niamini mimi.
Sawa sawa.
Ni yako tu, hata chumbani itakukuta. Hiyo nakwambia sijui usipo kama ni yako iliandikiwa huko huko ndani utalala, hata ukilala huko ukikata moto, njaa imekuua. Na uhakika utakufa mdomo uko wazi.
Okay.
Ukikaribia kufa pale mdomo utakuwa wazi.
Kufa pale.
Baba, niamini mimi, hata kunguni zitakuja zingie mdomoni. Hicho hicho ndo chakula.
Ngoni itakuwa.
Unafufuka, nguvu zinapatikana, wewe unaendelea na life. Ikifika sehemu ya kukata tamaa, kata tamaa. Lakini vile vile pia wasanii kumbuke kwanza kwenye mziki mazee ni kuwekeza. Mziki ni kuwekeza. Mziki hakuna be be be, ndo hiyo nilichokutafuta. Labda wewe umekaa tu nyumbani na talenti yako, atokee tu miujiza tu na malaika kwako akupeleke mbele, awekeze tu pesa kwako, ufanye nini mambo yako.
Sawa sawa.
Lakini vile vile pia bado lazima unajua kuna wewe kuwa na talent, unajua kuimba, una talent, una pesa na uendi mahali.
Okay. Okay.
Kwa sababu gani? Nyota nayo ni kitu kingine.
Ni kingine.
Unaweza kuwa na talent lakini una nyota.
Inawezekana una talent lakini una nyota.
Una nyota baba, ng'ang'ana unavyoweza. Achana na hivyo vitu, wewe tafuta hata wasanii wangapi watano wasimamie kama wewe unataka kubaki karibu na muziki.
Mie muziki.
Usimamie juu msanii fulani akitoa nyimbo na ni msanii wako, hiyo nyimbo bado ni yako.
Ni yako
Kwa hiyo bado wewe tutakuona kama mdau wa muziki ambao unasimamia muziki. Using'ang'ane na muziki.
muziki. Sasa hapo umesema ni nyota hapo. Napenda watu wanaotuangalia au watu wanaotusikiliza kupitia Chris TV. Hebu tuambie ni msanii gani ambaye yeye nyota yake kwenye muziki hapa Rumonge, ambayo ana nyota ya muziki lakini akiwepo kwenye tasnia kuna kamchango fulani hivi.
Akiwepo kwenye tasnia
Mfano wake, yani tupate mfano wa uhalisia kidogo.
hana nyota ya muziki.
Ana nyota ya muziki, anajaribu kutoa magoma, anajaribu kufanya project tofauti tofauti kwenye muziki, yeye kama yeye artist, lakini nyota yake yani haipo.
Baba, nisikufichi, kuna wasanii Rumonge mkiwakosa hatutajua kama kuna muziki.
Kama
Sio kwamba wanajua kuimba, sio kwamba ni wasanii wakubwa, lakini hizo hizo vurugu zao wanazozifanya ndio zinafanya watu tujue kumbe kunakuwa muziki.
Muziki.
Juu watu sijui kwa nini wanatafsiri muziki tofauti. Muziki ni nini? Muziki ni kile kitu chochote kinatoa sound ya melody.
Okay.
Sijui kama unanipata.
Okay.
Nikichukua sufuria nikaipiga piga hivi. Unaona hii? Hii ni muziki.
Muziki.
Kwa wenzetu wa majuu, kwa wenzetu wenye wako washafika mbele.
Washafika mbele.
Wanaelewa huu ni muziki.
Yeah.
Hivi vingine venye unaimba. Wewe unaweza ukakokota koromeo, ukakokota sauti za juu, za chini, za wapi. Hatutafuti hiyo, tunatafuta.
Ni mdundo tu.
Ndio maana ikaja mapiano. Ebe na we, tunataka tule mdundo.
Tunataka ile
Kwa kupata kile kitu. Ndio maana ukienda shuleni kusoma mziki hawakufundishi sauti. Wana de la du di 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 do de.
Fundisha ala. Ni sawa.
Unaona utoto vitu tunatafuta mziki.
Ni sawa sawa.
Kwa Rumonge tuko na wasanii wengi ambao wanafanya mziki, lakini nyota hakuna.
Nyota.
Kwa sababu sasa hapo nikifika kwenye kutaja hapo sasa mimi nitakuwa natafuta uadui na watu.
Mmoja sasa, tupe mfano mmoja.
Kwa sababu ngoja nielewe vizuri.
Hayo ni maoni yako, si maoni kutolea mfano, umeelewa?
Ni maoni yangu, ni maoni yangu.
Kutolea mfano kitu cha kawaida.
Ni maoni yangu, lakini pia hivyo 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 ilivyo ni maoni yangu. Tuko kwenye mji mdogo wenye watu wengi, Waswahili wengi.
Watu wengi. Wengi.
Alafu tunaishi kwenye maisha ya wasanii ambao hatutaki kuwekana chini.
Sawa sawa.
Hatutaki kuwekana, kila msanii namba moja Bongo.
Kila mtu ni namba moja.
Sasa hivi
Wewe tukikupa nafasi ya kutuambia, hata tuachane na sio kuwa na nyota. Yaani top 3 zako, top 3 yako ya wasanii hapa Rumonge.
wasanii wakali Rumonge.
Hapa Rumonge. Au unaona kabisa hii ni top 3 kabisa, hii inasimamisha ramani ya muziki wa Rumonge.
Labda nikutajie wasanii mimi najua wanajua kuimba. Lakini sijui niseme mambo yalikataa ama ni nini, lakini ni wasanii ambao nakubali kwa mimi wanajua kuimba.
Tupe watatu.
Siwezi kushindana nao.
Tupe watatu, tupe watatu.
Kwa Rumonge niko na wasanii watatu ambao wanajua kuimba, mimi mwenyewe siwezi kushindana nao, lakini ndio hivyo tu, labda Mungu alisema bana, ya Kaisari mwachie Kaisari.
Kaisari.
Mungu alisema ya Kaisari mwachie Kaisari.
Ya Kaisari mwachie Kaisari.
Kwa sababu tukisema kwenye kuimba, mimi sidhani kama Rumonge tuna msanii anaweza kufikia DYD.
Yes. Umuranga.
DYD ni mkali sana.
Jamani.
DYD anajua kuimba. Wale DYD ni mpumbavu, ni mkali sana.
Ni mkali sana.
DYD, alafu kuna huyu mwingine
Jamani, DYD wa kwanza.
nani huyu Leaders White.
Leaders White. Golden unamjua huyo? Au unamjua Golden?
Unamjua?
Namjua mwanangu sana ya Wanyanza ya
Mwanao sana. Wa Nyanza.
DYD, Leaders White anakuwaga wa Nyanza.
DYD.
Aishi Kanyangoko?
Asia kwao wanapotokea
Ni Nyanza.
ya Nyanza.
Ule jamani mkali.
Okay. Wa pili huyo?
Mtu mwingine anajua bana. Gani mwingine hapa ni mkali. Lakini hao ni watu wanajua kuimba lakini vilikataa. Vilikataa.
Vilikwenda na maji.
Vilikataa. Sijui mliwapiga pini ama mliwafanya nini, lakini vilikataa.
Watu wakaenda kunyunyuza kidogo.
Kuna watu sijui walikaa nao wakaenda wakawapiga pini.
Watatu ni nani FABBY TOZZY?
Watatu Dani ni mkali bana. Dani anaweza.
Dani. Msamaria Danielo.
Dani anaweza sema na yeye mliamua kufanya mambo yake, mliamua kufanya mambo yenu.
Mambo gani haya?
Wana Dani. Daniel na yeye ni mkali bana.
Danielo mkali.
Daniel ni mkali, mliamua tu kufanya mambo yenu. Ni watu wa Rumonge ndio mnajua mliamua kufanya nini.
Sasa
Lakini hao ni watu ambao wanajua, naweza ngaweka kwenye top 3 yangu mimi ya Rumonge kwa wasanii ambao wanajua kuimba.
yako wewe. Kuimba.
Na wakumbusha wasanii wanajua.
Kuimba.
Kuna kitu kingine nimesema? Wanajua?
Kuimba.
Sawa.
Kwenye tasnia hapo hapo kiachia, hao ndio umesema top 3 yako. Katika tasnia ya Rumonge kuna tukio liliwezaga kutokea. Nadhani sasa hivi limeweza kupita na hatuwezi kulikumbushia. Lakini tutapokuja kuangalia kwenye ramani ya mziki wa hapa Rumonge, lazima tuweze kuzungumzia ndugu yetu Fenji. Wewe hapo Bisho Boy kutokea New Boys Msema Kweli TV.
Bisho boy. Yeah.
Ni mshikaji wako sana.
Yeah.
Nadhani kwa mujibu wa Fukufuku alivyowezaga kuniambia ni kwamba aisha kuaga sana karibu yako wewe na umeongozana naye sana. Tusiongelee kwenye utofauti, tuongelee kwenye sanaa nzima. Wewe ulikopo haupo, kile ambacho kilichotokea na mpaka sasa hivi unaweza ukazungumzia nini kwa sababu ulikopo haupo?
Mi nilikuwa sipo lakini nilifuatilia.
Yeah.
Baada ya kupata taarifa hizo nilifuatilia.
Okay.
Kwanza kabisa nimpe pole.
Sawa sawa.
Nimpe pole sana, na Mwenyezi Mungu akinijalia kama nikipata nafasi nitafika kumuona. Sababu mbali na mziki haya ni maisha.
Okay.
Alafu nilivyokuwa Nilivyopata hizo habari mimi kama mimi ziliniumiza. Ziliniumiza kwa sababu kama mtu ambaye napenda mziki, napenda Rumonge kuiona ikiwa kwenye ule mchangamfu.
Sasa.
Tusidanganyane.
Okay.
Tusidanganyane kwa mimi kutoka. Kwa mimi kutoka nilikuwa kama nimemwachia uwanja.
Sasa.
Na nikiwa mbali huko nikifanya mambo yangu sikuwa najishughulisha sana na mziki, nilikuwa nafurahishwa na skendo zake. Kutengeneza zile matukio manini nini.
Kio makiki nini?
At least nikiwa huko nasikia nilichokianzisha kinafanyika.
Kinachofanyika.
Kinafanyika kivyovyote vile.
Wewe ndo muasisi.
Japokuwa kuna venye walikuwa wananishindanisha naye sana nini, hata yeye anajua hivyo, lakini mi kunishindanisha sijui yeye ni mkali kuniliko ama mimi ni mkali kumliko, hiyo ilikuwa ni kawaida kama challenge za mziki, lakini ilikuwa inanifurahisha. So nilivyosikia ile habari imemfikia iliniumiza kwa sababu kumepoa. Kama mnavyomjua Bisho alikuwa anajua kutumia ubisho. Hizi ma 1 2 1 2 alikuwa anazijua kuzitumia vizuri.
Anajua kuzi dive.
Alikuwa anazitumia vizuri kwa sababu natumaini kwa kuna show nyingi ambazo zimepunguka Rumonge. Show nyingi zimepunguka Rumonge, lakini kama Bisho Boy angekuwa, show zingekuwa nyingi.
Imepunguka Rumonge na ikaeka nyingi sana. Sasa mbona unapendaga sana kumtumia hilo jina la Bisho Boy?
Nilifika hapa malalamiko yalikuwa mengi. Natumia Bisho kwa sababu si ndio nickname yake?
Ni interview nyingi, ndio interview nyingi naona ndo unatumiaga sana hivyo.
Ni ndio nickname yake ama kuna jina lingine?
Jina la
Achana na hiyo Fenji Bisho. Mimi najua tu kanamjua kama Bisho.
Bisho. Bisho.
Hiyo ni kali sana.
Ndugu yako kabisa. Demi Karatu umetoa, kuna ngoma inaitwa Big Man. Lakini ni ngoma ya Asta Boy ambayo hata amemshirikisha Fenji. Yeye hayupo katika ulimwengu wa kuonekana, lakini anajitahidi sana kwenye kupushi kuwa na uhakika wa kutoa nyimbo. Na sasa hivi ana timu ya wasanii. Tuseme Asta Boy ni Sign Rebel kwa kupitia yeye mwenyewe kwenye brand yao ya Msema Kweli TV, na Wanjombe Record ni pia nani. Wewe katika tasnia unavyoona kuchukua maproducer kuwafanya sign label katika record label, unaona ni sawa kwa kuni haki, inatendea haki tasnia kwa wasanii wengine?
Mimi na imani ina malengo, inaweza kuwa ina malengo, lakini kwa mtu kama mimi light siwezi nikajaji, lakini nahisi labda wana malengo yao. All ni all, kivyovyote vile malengo yoyote yale watafanya, ambao wako nayo, kama ni mazuri sawa, kama yana nia nyingine nzuri sawa, lakini mimi sina neno siwezi kuweka neno lolote hapa.
Oh. Hujafikiria hata siku moja na wewe kuwa na vijana, kwa sababu unaamini utarudi Kenya hapa Rumonge, hujafikiria kuwa na sign label record?
Mi naweza nikafikiria kuwa nayo, naweza kufikiria kuwa na lebo, lakini sasa si tayari, bado tayari mimi mwenyewe niko kwenye lebo tayari.
Wewe mwenyewe upo kwenye lebo?
Yeah, niko kwenye lebo tayari.
Okay. Lebo gani sasa hiyo?
Mimi niko Super Diamond lebo, si unajua hiyo?
Oh, kwa hiyo mwendelezo bado unaendelea.
Mimi niko Super Diamond lebo actually, na mimi kuwa hapa ni kwa niaba pia ya kumpokea kaka yetu Brother Tetama Hussein, kwa sababu yeye ndo alikuwa msimamizi wa kazi zangu zote kabla hata hajafikwa na matatizo yaliyomfikia.
Okay. Okay. Na matatizo yaliyomkuta.
Lakini alhamdulillah sasa hivi yupo, kila kitu kiko sawa na imani hakuna kitu kinaharibika.
Okay. Super Diamond kuna vitu vingi ambavyo historia yake ni kubwa. Mnaamini mnaweza mkarudi tena katika nafasi ile ile?
Sio kurudi tu kwa nafasi kubwa. Asikudanganye mtu baba. Kila kitu ni pesa.
Sawa sawa.
Sehemu kuna rufaranga, sehemu kuna mawe,
Njuruku.
wanaita mutita.
Makuta.
Kila kitu kinawezekana ndani ya muda mdogo.
Okay. Sasa bwana, nipo na FABBY TOZZY Gaddafi, yule boy mwenyewe ndani ya Chris TV. Nadhani unaendelea kuenjoy, wewe endelea kuenjoy hivyo hivyo, lakini usisahau kulike, kucomment na kushare na mwenzio, maana Chris TV ni moja, lakini Chris ni wengi, ambao na mimi Mo Nyando nikiwa mmoja wapo. Unaweza kuniona kama namna hii hapa. Nipo na yule boy Gaddafi ndani ya exclusive hii hapa hii.
Kijana kabisa kutokea hapa Rumonge ameweza kutua na tunazungumza naye. Gaddafi, jana nimepitia sana. Hii sasa nataka tuongee kwa sababu ni ya kijamii, inahusiana na masuala ya kijamii. Japokuwa chanzo chake kinaweza katokea kwenye kipato chako unachokipata kwenye mziki na hata kwenye shughuli zako zingine ambazo zina nani. Nimeona kuna issue ambayo uliandika kwamba kuna target ya kusaidia familia 200. Familia 200. Na nilipopita kwenye TikTok yako nilikuta kuna baadhi, kuna mahali unaenda, kuna watu unaongea nao kama kuna kitu ambacho unaongea, umeanza kama watoto sijui na nini, umeelewa? Na hadi kaona kuna watu wazima wakubwa kidogo wa nani. Ile ni AI, maana sasa hivi dunia imenani, au ni kweli kabisa upo katika huo mpango wa kusaidia familia 200 kwa hapa Rumonge?
Sio mpango ulikuwa, ni kitu ambacho kilipangwa na kilifanyika ndani ya siku moja.
Okay.
Na tulikimaliza ndani ya siku moja.
Okay.
Ni kwa sababu gani? Mtu yoyote mapato yake, mimi ni mtu wa kwanza, mimi nahisi kwanza mimi ni mtu ambaye mapato yangu anayafanya siri sana.
Okay.
Tofauti na watu wanavyojaji ama watu wanavyofikiria. Unajua nayo njaa huwaga inaongelesha watu vibaya. Njaa inafanyaga watu wanaongea vibaya. Lakini sio kwamba nilikuwa na pesa sana ama nimetajirika kiasi kwamba nimefikiria kusaidia watu.
Okay.
Ni makosa ya kufikiria vibaya kwa binadamu, watu ambao wanafikiria kwamba kusaidia watu lazima uwe tajiri.
Oh.
Tuko na matajiri wengi.
Matajiri wengi.
Tuna matajiri wengi.
Wanakwambia, Waswahili wanakwambia hivi, kutoa ni moyo, sio utajiri.
Sio utajiri.
Yaani kutoa mtu ni moyo wake.
Tuko na matajiri wengi.
Ni sasa.
Matajiri ni wengi, lakini moyo wa kutoa Ni mdogo, haupo, kwa sababu labda inatokana na wamepataje ama walipata kwa struggle sana.
ni mchache. Okay. Yeah.
Unajua kuna mtu anang'ang'anaga sana kupata kitu, anapigana kupata kitu, akija kukipata hivi anajipiga kifua, anasema hii nayo nimepata kwa jasho. Kwa anasahau kwamba sio kwa jasho, ni kwa Mungu, muda wake ulikuwa hujafika akupe.
Okay.
Alafu mimi pia ni mtu ambao nashukuru Mungu, alhamdulillah, nimepambana sana toka nilivyotoka.
Okay.
Nimepitia nchi za wenzetu, nimeona wanavyofanya kazi. Lakini vile vile pia mimi sio mtu wa Mungu sana. Mimi sio mtu wa shetani sana.
Okay. Maana kuna wengine washaanza kusema tayari ushaingia kule kwa mzee Mbaba Lucifer.
Mimi ni mtu wa shetani kidogo na ni mtu wa Mungu kidogo. Lakini kwanza nahisi kwa Mungu niko sana.
Yani Uko half to half,
Lakini kwa Mungu niko sana kwa sababu mimi sifanyi madhambi. Mimi nakuwaga na dhambi moja, hiyo ndio itanipelekaga motoni.
Ipi sasa?
Achana hiyo. Sawa.
Achana nayo hiyo.
Nakuwaga na dhambi moja tu nahisi itanipeleka. Hivi vingine ni vya kawaida. Wallahi ni vya kawaida. Yaani mimi mwenyewe najisikia kuna sehemu inafikaga tu nasema ni sawa tu. So kwenye mimi kutoa msaada ama kusaidia familia 200 ni kazi ambayo niliyoifanya kwa siku moja. Alhamdulillah, nashukuru Mungu nilifanyikiwa. Target yangu ilikuwa ni kusaidia wale wazee wa mama ambao watoki nyumbani, na baadhi ya watu ambao wananizunguka kama ma fan base na nini.
Sasa.
Lakini target hiyo ilikuwa ni kwa shukrani, kurudisha shukrani kwa Mungu.
Give for charity.
Kwa Mungu. Huku nyuma miaka miwili mitatu iliyopita, kuna baadhi ya matukio yaliyonipitia ni makubwa Yalinipitia ni makubwa.
sana.
Nilifika stage ambayo sina hata hela ya kula. Sina kabisa hela ya kula. Mnamuona ni FABBY TOZZY kabisa evane. FABBY TOZZY bodyguard 16 nini nini manini, lakini mfukoni Wallahi sina kitu.
hauna kitu. Ni watu gani ambao unaweza kuwakumbuka kwenye kipindi hiko?
Watu naweza kuwakumbuka
yani wakawa ni hawa ni best, yani kwamba wakabaki kwamba kujua hali yako, kuendo hiyo hali yako.
Kinachonifanya sasa nishukuru Mungu niamini mimi hakuna mtu aliyebaki.
Okay.
Kwa sababu hata marafiki niliowapigia simu, ndugu jamani niliwapigia simu nikamwambia wazee ni hivi, angalia mfanye hivi, hakuna aliyenipa kwa sababu wote walikuwa wanajua na watania.
Oh.
Kuna wale watu ambao ukiwaomba msaada Sio kwamba hawana pesa ya kukupa, lakini kutokana na wanajua mazingira yako, wanahisi unawatania, unawapima labda kama wana moyo wa kutoa.
Akupa. Wanaona upima imani. Imani.
So mi nikiangalia kipindi kile mpaka sasa hivi na nilipofikia, ilinituma tu nirudishe shukurani kwa Mungu.
Okay.
Kurudisha shukurani kwa Mungu, target yangu ilikuwa ni kwamba nimezitarget familia 200.
Sawa.
Hizi familia 200 kwa kile kidogo ambacho Mungu amenipa, takiwa nihakikishe kila mtu anapata at least hata maji ya kunywa.
Bwana, ni Chris TV, ukiwa bado una enjoy kwa kuweza kumsikiliza FABBY TOZZY, kijana wetu kabisa kutokea hapa hapa Rumonge, lakini kuna utafutaji, ipo maeneo ya Kenya, majirani zetu kutokea Afrika Mashariki, na mengi tumeweza kuzungumza naye na tumeongea naye hapa hapa, ukiwa una enjoy kabisa kwa kuweza kutuzama na kuweza kutusikiliza. Nipo na Z, nipo na Makonde, wakiwa kabisa bado tupo nao hapa hapa. Tumezidi kuenjoy japokuwa kiglasi chetu bwana kimeweza kidogo kuputika, nazidi kuingia kinamna hapa. Twende dipo sasa kwenye uhalisia upande wa pili. Wewe sasa hivi ni mume wa mtu, si ndio? Tukiangalia wewe ni kama kijana, bado kijana, bado kuna mambo mengi unapitia. Kuingia kwenye ndoa kwa kipindi hiki ni sababu za kuona kama mastaa wengine sasa hivi tunaona ulimwenguni wanaoaoa na wewe ukaona uweze kuoa, au ni tayari kwamba FABBY TOZZY huyo hapa tayari kashajiona kwenye nafasi, yani Mungu kampa karima kusema kwamba sasa ingia kwenye ndoa ili ukafaidi mafanikio yako?
Kwa kwangu kuna maana moja tu.
Okay.
Hakuna maana nyingi sana kama zile umekuwa, umefika kuoa, umefanya, unatakiwa ujenge familia. Kwa kwangu mimi kuna maana moja tu. Kupata tulizo la moyo.
Okay.
Na ukishapata tulizo la moyo, mimi amini mimi nimeoa kwa sababu ya kupunguza uzinifu.
Umeoa kwa ajili ya kupunguza uzinifu. Ndoa ilifanyika Kenya.
Ya, mimi nimeoa kwa ajili ya kupunguza uzinifu na kupata control. Mimi ni kijana ambaye kwanza damu inachemka sana. Mademu ni wengi.
Wengi sana.
Ukimwi huyo hapa.
Kaswende huyo hapa.
Kaswende huyo hapa.
Gono hili hapa.
Gonoria ziko hapa.
Hivyo hapa.
Baba.
Kwa hiyo umeona bora upunguze
Mimi nikaona kwamba njia pekee ni wewe kuwa na tulizo la moyo.
la moyo.
Kinachokufanya wewe usilale hovyo ni kwa sababu nyumbani kwako una kitanda. Sijui unanielewa.
Sasa.
Unatakiwa uende kulala nyumbani.
Nyumbani.
Ukijisikia usingizi saa hizi wewe, unatakiwa ukalale nyumbani.
Nyumbani.
Kwa sababu nyumbani kuna kitanda.
Kitanda.
Lakini kama vitanda vyote vya hoteli zote huku kwa majamaa vyote viko wazi masaa 24, ungekuwa unalala kwa chenye kiko karibu.
Wazi. Sasa.
Unawahi kitanda chenye kiko karibu yako.
Okay.
Lakini kwa kuwa nina uhakika kuna kitanda nyumbani, alafu kile kitanda kiko nyumbani kinakuwa na tabia kwamba ukichelewa kurudi nyumbani kinakuwekea self discipline, kinapiga kengele, ni time ya kurudi nyumbani nini nini. Kwa hapo unakuwa umeokoka vitu vingi sana. Kwanza kama kijana ambaye unapitia changamoto, watoto wa 2000 ni kubaya, ni watoto wa 2000 wana wa moto. Watoto wa 2000 ni zebere zebere.
Kaeka.
Wako mpaka na mafuta ya PDD. Sio kitu chepesi. Kwa hiyo unatakiwa uwahi.
Ni hatari.
Mimi hivyo ndo nikaona ni muhimu sana kuchukua jiko ambalo liko karibu yangu, maisha iendelee.
Na umelizia kabisa.
Sana. Hapo kuna kidogo, hapo kuna sana. Mimi nimeridhia sana kwa sababu kwanza nina mtu wangu ambaye ananielewa. Ananielewa. Yaani hakuna kitu kizuri kama kunielewa. Kuelewa Fabi anakuwaga na B B B, lakini yuko sawa.
Wale ambao wanaongea na wengine inawezekana ni maex zako. Maana fukufuku anatembea huko mitaani. Tayari kashaweza kupata vitu vingi sana tokea ujio wako. Umeoa kwa Tuseme tuweke vipi hapo? Hapo tuweke vipi jamani? Waswahili, nyie Waswahili mtaniuisha mimi. Mtaniuisha hapo. Nataka kuniuisha hapo.
Waswahili wanasema aje?
Umeoa bwana fukufuku na yenyewe Makonde. Yaani wewe hujazisikia hizi?
Fukufuku unazo, mimi nazijua hizo unazo, wewe zitoboe hapa.
Wewe huna.
Zitoboe hapa. Zitoboe hapa, wewe fukufuku ziweke. Fukufuku gani? Wanasemaje? Ziweke, nazijua. Najua kama zipo.
Picha zimeanzia tokea Kenya, hapa Burundi, Rumonge hili.
Mm, mm, mm,
Tunajionea kwa macho yetu na bado mama yetu kuoa mwanamke ambaye
mm, mm,
imefikia hatua Kenya kwa wengine
mm,
kuoa
mm,
wameshafika hiyo kutafuta diaspora, asumbua miaka 2
mm,
sisi tukawa tuko mbele diaspora yuko Tanzania, alikuhamisha hadi akafika sijui kama sasa hivi
mm, mm, mm,
hayo ni baadhi ya Waswahili wanazungumza, fukufuku ameweka kwenye.
mm.
Sasa tuambie vizuri, pesa, Burundi,
Mi nahisi nilikuwa na nafasi nzuri ya kujibu hilo, lakini nahisi nashindwa nilijibu vipi kwa sababu liko vice versa, kitu kiko tofauti sana. Kwanza kabisa naweza nikakita njaa. Wanaoongea hivyo wana njaa, wana njaa kwa sababu kama nilivyosema jana, njaa inaweza ikakufanya ukaongea vibaya, njaa inaweza kukufanya ukaongea tofauti. Kwanza kabisa niwafahamishe kwa kwanza, tuende kwa hilo la pesa. Mshahara wangu mimi na mshahara wa mke wangu ni vitu viwili tofauti,
yenu hapo, mshahara
sawa?
wa
Mshahara wangu mimi, mke wangu ili afikie mshahara wangu mimi anafaa afanye kazi miezi miwili na mimi nafanya mwezi mmoja. Yaani mshahara analipwa mwezi mmoja ndio mshahara analipwa mke wangu mwezi mmoja, miezi miwili. Sawa? Kwanza kwenye swala la pesa ni wafute. Ni wale Waswahili ambao wanaelewa kwamba kila ngozi nyeupe ina pesa. Hiyo ni fikra za Kiafrika. Waafrika wengi hawaamini kwamba kuna watu wa ngozi nyeupe wanalala barabarani, waombaomba, hawaamini hivyo. Ndio maana hata ukiwapeleka huko huwa wanaona kama ni kushobokea, watashobokea, watafanya nini, lakini ni kutembea kwanza ndo waone. Wenzetu ambao wako South Africa wanajua hivi. Kuna watu wa ngozi nyeupe wanalala barabarani. Kuna watu wa ngozi nyeupe ambao kijana wenu ambaye alitoka hapa Rumonge anawazidi maisha hapa na Ulaya. Lakini kuamini kwamba watu wa ngozi nyeupe wana hela, kwa sisi tukiwa nao tuko nao kwa sababu ya hela, ni fikra za Kiafrika. Tuache mbali na fikra za Kiafrika, sio Afrika yote, ni fikra za Waswahili, tena wa kwetu, achana na wakwetu tu, wa Rumonge.
Waswahili.
Ni fikra.
So Burundi nzima jamani, Waswahili mliokuwepo Buyenzi huko, hatujawagusa.
Ni fikra.
Buterere huko, hatujawagusa. Marodi
Hao washakuwa kichwani, wanajua, wanaelewa. Waswahili wa Rumonge ndio wana fikra za kwamba ngozi nyeupe ina hela. Waswahili wa Rumonge hawafikiri kwamba wanaweza akamchukua mtu wa ngozi nyeupe kuja kuwa mfanyakazi wao wa ndani wamlipe. Unaona hivi dada zetu wao wanaenda Maumani sijui wapi kufanya kazi hizo za ndani. Wao waamini kwamba kuna mtu wa vile watamleta kwao afanye kazi ya ndani na wamlipe. Hawaamini hivyo juu ya njaa na umaskini.
kwenye
Sawa? Alafu kwenye swala la hilo ni swala la kwanza. Nilitaka tu kuwafahamisha kwamba mke wangu mpaka chupi anavaa ni yangu.
Fabby Toto kwenye
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kaka wewe umeuliza swali. Sawa.
Waswahili ndio
Waswahili acha tuwajibu.
fukufuku ndio wamenituma.
Acha tuwajibu. Acha tuwajibu. Sawa.
Mpaka rangi ya kucha anayopaka ni inatoka kwangu.
Yeah. Jamani, mnasikia huko jamani?
Kwa hiyo waache uvivu, wafanye kazi. Ukifanya kazi kila kitu kinawezekana. Si kila kitu kinawezekana. Sio hilo tu, nitachukua mpaka ndugu yao mwingine wa rangi nyeupe, yeye ndo aje kufanya kazi nyumbani kwangu nimlipe. Kwa sababu mimi nataka kufanya vitu tofauti, kutoa hizo fikra za kimaskini. Watakiwa waelewe hivyo. Kwa hiyo mimi niko na mke wangu kwa sababu nampenda, sio kwa sababu ana B B B B.
Tuaminishe.
Hizo B B B tushapasua nyingi sana, sawa? Alafu pili ni kwenye age, sawa? Nitapenda niwafahamishe watu. Mnavyoniona mimi hapa hivi nina miaka 29. Ndio miaka yangu mimi. Nina miaka 29. Mke wangu mimi amenizidi miaka 2. Alhamdulillah. Mke wangu amenizidi miaka 2. Amenizidi miaka mke wangu kunizidi miaka mimi 2, hata angenizidi 10. Hata angenizidi 10, 20, 30. Simuachi. Baba waambie simuachi.
Jamani, hamuachi.
Kwa sababu gani?
Hata miaka 100 hamuachi, atakufa naye. Waswahili mnaelewa?
Sijui kama unanielewa. Kwa watu wanaweza ka comment A B C D B B B C D M D P D manima skorokopinyo nini, simuachi kwa sababu ya miaka 2 anzidi, hata 10, hata 30, simuachi.
10. Jamani. Bwana, TV hapa hii nipo na FABBY TOZZY anachokuambia kwamba hamuachi.
Sijui kama unanielewa.
Wewe ni kikubwa kuendelea kuwa na mimi hapa. Like, comment and subscribe au share na mwenzio. FABBY TOZZY pia anasema kwamba hamuachi bibi wake hata kama miaka 10. Achana tu na miwili, miwili ni midogo. 10 yenyewe hawezi kumwacha. Fabi, hebu tunataka kidogo na sisi.
Nataka kumwona shemeji. Lakini sasa shemeji.
Ndugu yangu ninaye hapa, utanisaidia tu. Makonde naye hapa. Maana kingine ambacho Rumonge watu wanaongea kwamba kama ni mzungu anaongea Kiingereza. Kweli
Ngoja kwanza niweke mambo vizuri. Ngoja kwanza niweke mambo vizuri. Watu waache kuchanganya mafaili. Hapo ndo hapo wanapokosea. Unajua kuna asilimia kubwa sana ya watu wa hapa kwetu ambao hawaamini kwamba kuna Waafrika weupe. Hawaamini kama kuna Waafrika wenye rangi nyeupe. Hawaamini. Wanaona kila mtu mwenye rangi nyeupe ni mzungu. Makosa. Ujuzi.
Kwani wewe kwetu kutokea Ulaya au
Mke wangu mimi ni Mwafrika mwenzenu. Atatoka nje ya Afrika. Sijui kama unanielewa.
labda
Hakuna mambo na kubii mix vitu gani hivyo vyote ni vya kizazi vya Waafrika. Mke wangu ni Mwafrika. Tofauti yangu na yeye, yeye ni mweupe, mimi ni rangi hapa.
sasa Afrika
Tofauti yake na hao Waswahili wanaoongea,
wazazi wake wamezaliwa hapa Afrika au yeye kazaliwa?
ndiyo kazaliwa Afrika, kalelewa Afrika, kasoma Afrika, kila kitu. Tukiongea Afrika ni wapi kaka? Afrika ni nchi ngapi?
Sina takwimu ya haraka haraka.
Watu wa Morocco ni weupe ni weusi?
Mweupe
Watu wa huko ni weupe ni weusi?
kuna weupe, wapo weupe na weusi, kuna Moroko weusi na Moroko weupe. Okay, visiwa vya Shelisheli na hapo.
Watu wa Uturuki,
Okay, yeah.
Uturuki ni Afrika? Uturuki ni Afrika ni wapi?
Yes.
Ni Asia. Egypt ni Afrika ni wapi? Haya, mke wangu ni Mwegypt. Ni Mwarabu wa Egypt. Kazaliwa Egypt. Kalelewa Egypt. Kasoma Egypt. Egypt kwa lugha nyingine inaitwa Misri. Misri.
Amani.
Sasa ndugu zetu wanafikiria kwamba mke wangu ni mzungu. Makosa.
Ni makosa. Be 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 be. Ya Kiarabu bana. Mke wangu ni Mwarabu.
Mlete basi.
Mke wangu ni Mwarabu. Sawa, anaongea lugha mbili peke yake. Kiarabu, Kiegypti, Kiingereza. Hasikii Kiswahili, hasikii Kirundi. Sijui kama unanielewa. Kiswahili, Kirundi hasikii.
Bwana ni Chris TV hii hapa hii. Mimi hapa ni Isho Boy Mo Nyandwi. Nisema ni Gaddafi yule boy Bwana yule boy.
Yule boy. Yes.
Hebu Kiarabu, sijui Kiegypti, sijui Kiingereza. Hatukiogopi. Waswahili wameshatutuma, tutamuuliza hivyo hivyo kwa Matizinganya, tutaelewa.
Aya. Waswahili wana maswali yake. Waswahili wana maswali yake.
Simba wana ile nyimbo ambayo wanasema mlete mlete. Uje mwanangu, tuje tusikiliza ngoma yako hapa ya Demi Karate.
Nyama mwingi dagaa ndogo.
Hapa mlete shemeji naye kidogo
Wife material. They have some question for you here. Yeah, so you can come here.
Mombo mombo mombo.
You can come here. No, akae hapa. Akae hapa. Okay. Just sit there.
Jamani. Waswahili mnataka kuniua.
Wana maswali yake.
Mwenyewe na yeye kidogo.
Eh?
Yeye kidogo.
Mm.
Hello.
Hello, hi.
Hey, I'm fine. Are you good?
Okay, nice to meet you. I'm good, thanks. Love. Yeah.
What do you feel?
I feel very good, especially in Burundi.
Feel very good.
Yeah, Burundi is really nice, and I love the country.
This is my first day. This is Burundi or another.
Yes, it's my first time actually to see Burundi. Yes,
What the difference Burundi and Kenya?
than Kenya. Burundi is, I like the nature here, is more quiet. People also are very nice here. Yeah. Everything I like here more than there. But let's try to say, for me, for my experience, is the nature. The food even here is better. Yes, and the people is very nice here in Kenya. Yeah.
FABBY TOZZY
Yes.
husband.
Yes.
Tell me the story.
The story how we met.
You and the Fabby Tozzy.
Okay, it was by chance actually. We met last year, 2025. Yes, I think it was around May, and we wasn't thinking anything. I was actually, the story, it was a little bit funny. I wanted to purchase a phone and so on. And then from here, actually, it come the whole story. Yeah. This is a short story. There is a lot of details, but let's say this is a short story how we met actually. I went to purchase a phone, then I met him there. Then we took the numbers because I said, okay, I will tomorrow, I will purchase. Then the story come from here. Then even I would think he's Kenyan. I don't know the difference. Then he told me, no, I'm Burundian. It was my first time actually to even meet Burundian. Then I think around 3 months, 4 months, he proposed to me. Then I said, okay, yeah, we will date.
But FABBY TOZZY says that you is
Yes, I'm Egyptian. Yes, I'm from North Africa. You know, Egyptian is located in North Africa. Yes. I'm not Muzungu. I'm not Arab. So yes. Yeah.
What is your age?
My age, I am 35. 35.
So,
35. Yes, I'm born in 1990. Yes.
tell something, tell the people, welcome to home.
Okay. Okay. It was my pleasure actually to come to Burundi and meet Burundian. And I'm really happy by this experience, and I'm happy for Burundian. Yeah. And I'm happy also to be the wife of FABBY TOZZY. Yes.
Welcome again.
Thank you. Thank you.
Feel at home.
For sure. For sure. Thank you.
Thank you.
Watakuwa tayari washapata na wamejithibitishia wenyewe. Hem, tuambie neno lako la mwisho, matarajio vijana sasa hivi unawashawishi wawe na wafikirie mafanikio mpaka tutapofika 2040. Wewe kama kijana na wewe umetoka umerudi nyumbani, kuna kipi ambacho cha mwisho unaweza ukafunga ndani ya Chris TV?
Kwa nilipofikia mimi, maisha yamenifunza kwamba sio kila kitu lazima tung'ang'anie.
Okay. Okay. Kuna bidi muda mwingine kuna vitu tuviache.
Vitu vingine ukifanya vitu sana unaona hakuna mafanikio, achana navyo.
Okay.
Hata mziki ukiona hakuna mafanikio achana nao. Kama wewe unalima sana ukiona hakuna mafanikio achana nao.
Achana na
Asikuje mtu akwambie uache kukata tamaa. Baba, usipokata tamaa utakata shingo.
Oh.
Kata tamaa. Yaani ikiomba kukata tamaa, kata tamaa, fanya kitu kingine. Vitu vingi ni vya kufanya, kuna vitu vingi vya kusubiri ufanye.
Inuka tena.
Alafu pia ni washauri watu kubadilisha mazingira. Ni muhimu sana. Unaona sasa hivi mtu amelelewa Rumonge, amekulia Rumonge, hajui kama kuna Mwafrika mweupe.
Kaja FABBY TOZZY kututhibitishia, kutufunza.
Makosa. Ni makosa. Sasa kwa sababu gani hataki kubadilisha mazingira? Akitoka hapa ni Bujumbura, akitoka Bujumbura ni Gitega, Gitega yani amemaliza. Kubadilisha mazingira ni muhimu pia ili kupata ujuzi mwingine. Mbali na kubadilisha mazingira pia unatakiwa ubadilishe mazingira kwa sababu ya kwamba ukibadilisha mazingira thamani yako inaongezeka. Mimi nikiwa hapa hivi mnaona kama mimi ni mtu mdogo, lakini nawahakikishieni ninakoishi mimi ni mtu mkubwa. Ninathaminiwa, ninapewa thamani ninayofaa. Lakini nikiangalia nilivyokuwa hapa sikuwa nathaminiwa hivyo. Ndio maana sasa hivi ukiniambia mimi nije kuishi hapa maisha yangu yote, huyo ni uongo. Huyo ni uongo. Wewe kama unataka kuniweka jela niweke, lakini kukaa hapa maisha yangu yote tena hapa ni uongo. Kwa sababu mbona ning'ang'anie sehemu ambapo sina thamani wakati nikienda nje huku nina thamani? Ndiyo, hapa ni nyumbani kulinilea, nitafanya kila ninavyoweza kuja kupatembelea, kufanya, siwezi kupata nyumbani, lakini nilipo mimi ninapewa thamani na watu wa nchi nyingine, watu ambao nisiowajua wananithamini kutokana na ujuzi wangu kwanza, sawa, na uwezo wangu wa kifikra. Kuna sehemu ninaongea wananipa masikio, wananisikiliza. Kwa hiyo tujifunze kubadilisha mazingira. Kama ningeng'ang'ana hapa nikabaki hapa, sidhani kama ningepata hiyo nafasi. Lakini alhamdulillah namshukuru Mungu. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi ile thamani ninayopewa mimi sehemu nyingine, ndio maana mpaka sasa hivi ninapojaribu mimi kutoa msaada kwa watu wengine ambao nimekuwa nao, Waswahili wanafikiria kwamba nimepata hela kwa mzungu. Kwa sababu gani? Hawajabadilisha mazingira.
Oh, hiyo sio
Hawajabadilisha mazingira. Kwa hiyo hiyo akili inakuja kwa sababu gani? Hiyo akili ya kufikiria hiyo, kuwa na hiyo mindset, wanaifikiria kwa sababu wanashindwa kubadilisha mazingira. Umezaliwa hapo, unataka uzikwe hapo, watoto hapo, kizazi chako hapo, yani kazi ipo.
kazi
Tubadilishe mazingira. Alafu vile vile asanteni sana, asanteni kwa kutufuatilia, asanteni kwa kutupa masikio, asanteni kwa kutupa muda wetu. Hakikisha unabonyeza hicho kidudi hapo kama nini. Alafu ni nini? Hata hayo matusi siyataki kule nje.
nini nje hapo chini.
Weka hapo chini maoni yako. Sijui kama unani, nikiingia hapo nitasoma, nikitaka nitakujibu, nisipotaka nitaacha na unifanye kitu. Ama ni aje?
Bwana, pia usisahau kulike na kushare na mwenzio, usisahau kusubscribe kwa sababu Chris TV ni moja, lakini Chris ni wengi ambao wanakuletea vitu vizuri. Mimi hapa nilikuwa ninaitwa Isho Boy Mo Nyandwi, ukipenda niite Fuku Fuku, ukiniita staff ambayo inakopoa, ukiniita Mswahili wa ZFM. Nadhani nimeweza kumalizana na FABBY TOZZY kinamna hii hapa, na wewe umeweza kuenjoy kwa dakika ambazo hizo ambazo tulizokuwepo nazo hapa mimi na wewe ndani ya Chris TV. Big shout kwa Golden kwa kukaa nyuma ya kamera akiwa director mwenyewe kabisa anatudirect vizuri, na big shout pia kwa Makonde, yeye ndo alikuwa kwamba ndo mtu ambaye alitugea location, alituuzia location. Location kufika hapa ilikuwa ni ngumu, lakini Makonde akaona isiwe tabu bwana, mimi lazima nitaibeni location, tumeweza kufika. Nadhani mmeenjoy. Big shout pia kwa Aziz Nation, tuko naye hapa, nadhani mmeweza kumsikia na yeye yale ambayo ameweza kuchangia. Big shout kwa Winston, big shout kwa Chris TV yenyewe, timu nzima. Mimi hapa nakwambia hivi, endelea kuenjoy na Chris TV.
Kwa siku ya leo ni bye bye.